Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa kuhusiana na swala zima la maji, na ikiwa na waziri katika wizara hiyo, ndugu yangu Eric Muuga, na kuna swali ambalo nitakuuliza, maanake najua walio hapa wote hapa studioni wanatoka sehemu, na nitazungumza yanaonekana katika kaunti.
Yeah.
Swala la maji ni changamoto katika baadhi ya kaunti, na changamoto inayokuja huwa inachangiwa na kitu kimoja, kwamba kuna bili kubwa ya umeme, ama tumie lugha ile inayojulikana nyumbani ya moto, ambayo kaunti wanashindwa kulipa.
Kweli.
Hivyo basi kama walipii huduma ile ya umeme, inamaanisha maji wananchi watakosa. Hizi pesa ambazo wao huwa wanakosa kulipa ziko kwako, sio? Ama ni kaunti peke yake? Swala kwanza uniambie. Pili, kukosekana kwa maji, kwa sababu ni kuligatuliwa, kukosekana kwa maji kwa nyumba ya mtu, ikiwa limegatuliwa liko kwenye kaunti, nyinyi mnaingiliaje kuhakikisha kwamba hata kama limegatuliwa, lakini Mkenya wa kawaida hakosi maji, maanake anatarajia serikali yake impe maji? Ukinifafanulia kwa hayo itakuwa busara, maana kila unapokwenda utaambiwa tunapata maji siku moja mbili, kuna rationing kwa sababu kuna bili ya maji, kuna hivi na hivi. Ni nani anapaswa kutatua ile? Ni magavana, na magavana ukiwafuata watakwambia pia nao hawapati pesa kwa muda unaofaa. Sasa mwananchi atakuwa anataabika kwa sababu ya visingizio hivi.
Asante, asante kwa swali hilo. Kwanza ni muhimu Mkenya tuelewe kwamba maji is a shared function. Mzungu anasema devolved function. Ni responsibility ya national government na pia tuna share na county government, ambapo magavana pia wako na zile kampuni za maji. Kwa mfano, hapa Nairobi kuna Nairobi Water and Sewerage Company, si ndio? Wizara yenyewe ina jukumu la kutengeneza systems, kufanya bulk infrastructure. Tunaingia msituni ama tunatengeza damu inajaa, tunatengeneza mifereji mikubwa, tunaleta maji katika county government. Yale maji yakifika, kazi ya kusambaza maji katika vitongoji milangoni mwetu inakuwa ya county government. Inaitwa
Nyinyi mnayafikisha kwenye kaunti.
yes, water nisikize kidogo.
Naam.
Inaitwa water services supply, last mile kabisa. Inafaa kuwa wizara, jukumu la county government. Na tukileta yale maji, kwa sababu infrastructure imo, kuna mifereji ambayo wahitaji maintenance once in a while. Tuna ma air valves, tuna ma washouts, tuna treatment kwa ile treatment plant, kwa sababu maji lazima tuyasafishe yawe yanaweza tumika manyumbani mwetu. Kuna zile madawa chemicals, kuna wale attendants, kuna bili za stima. Hiyo process yote ikifika nyumbani, ile bili tunakupa, ile unapewa na county government ama water service provider, tunamuita water service provider, inafaa kuwa inashughulikia hayo mambo yote. Zile fedha zote zinahitajika ku maintain the system zinafaa zitoke pale, na ile kampuni iwe na uwezo wa ku break even na ilipe mishahara waajiri wao, na pia ikuwe na pesa ya maintenance ya hapo within the county, zile last mile connectivity, mifereji midogo midogo. Lakini mbona hilo halifanyiki Kenya? Kuna kitu inaitwa water loss na revenue water. Yale ya maji tukitoka msituni, kwa mfano, nimpe Mkenya mfano, tumetoa tuseme lita 100. Ile lita 100 inasafishwa kwa treatment plant, kwa viwanda vya kusafisha maji, inakuja inasafirishwa kwa mifereji, inafika kwa consumer. Ikifika pale, zile kampuni za maji za county government kuliko zilete invoice zibill lita 100, zina bill lita 57 ama lita 50 kwingine. Swali ni je, hizo lita 50 zingine ndiposa tufike ile 100 zimepotelea wapi? Mambo ya kwanza, kuna wizi wa maji, a serious challenge especially in towns. Unapata network kubwa, distribution network, hivyo mtu anaweza kuja akata ule mfereji main ajiekee maji kwake na bila mita, hivyo alipe maji. Lakini yale maji wakati wa treatment kwa kule msituni ama kule kwa treatment plant, Ama pale kwa borehole mahali the source yalihesabiwa kwa ile mita yetu, ile bulk meter, lakini yametoka katikati yapotelea.
Kwa kule anajulikana ametoka mengi, lakini hapa katikati kuna wizi wa maji unaofanyika.
Namba 2, kuna leakages. Unapata mfereji umepasuka barabarani, unakaa wiki ukivuja tu. Unajua yale sasa yaingii kwa zile mita zetu za nyumbani, hivyo yale yalasomi mahali yanapotelea pote. Namba 3, unapata kuna wale watu wamepurpose kuchukua yale maji kuyauza wenyewe, ni kama mini distributors, lakini bado ni wizi wa maji. Namba 4, kuna yale maji yanapotea lakini huyaoni. Unapata mita yako Bwana Rashid ni mzee, iliharibika kitambo, hivyo inapitisha maybe lita 10 inasoma 6, inaitwa apparent water losses. Hayo yote yanachangia katika ile collection revenue source ya ile water service provider.
Naam.
Haitoshi kutimiza kulipa zile abstraction rates, kulipa treatment, na hivyo wanaishi kila siku pesa zao za maintenance hazitoshi. Hata ile bili umesema ya power kama ni pumped kwa mfano,
Naam.
hivyo hawawezi lipa ile bili. Unapata kila siku wako negative, lakini wale watu wanawadai pesa mingi
Na kuna swali nitakuuliza, na nimefurahi kwamba umekiri kwamba tuna kibarua kikubwa cha kupigana na wizi wa maji, kwa sababu unasema kwamba ni kama mtandao fulani ambao wanafanya hiyo shughuli ya wizi wa maji na maji mengi kuchotwa kwa faida nyinginezo.
sana.
Nataka unisaidie kwa mtu ambaye anakutizama hivi sasa na kwake anapata maji kwa siku mbili, na maji yenyewe hayapati masaa 24 kwa siku mbili, na ni masaa kadhaa, na sababu anayopewa ni kwamba kuna bili ya stima ambayo haija, ikilipiwa hiyo ndo atakuwa anapata maji mengi kwa muda unaofaa. Wewe kama waziri wa Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyizaji, yule unamsaidiaje? Kwa sababu ni Mkenya yule, ana watoto anakwenda shule, ana maisha lazima asonge, anayapata kwa siku mbili, labda pengine kwa lisali moja akiwa ameyapata kwa muda mrefu zaidi.
Kwa bahati. Yeah.
Lakini sababu ashapewa kwamba ipo bili ya stima hapa ambao kaunti inadaiwa
Sasa nitakupa mfano kujibu hilo swali lako. Ukienda kama Mombasa ama Coast Region mahali tuna pump maji, bili ya stima pale Baricho ni takribani 84 million.
milioni 84.
84 to 90 milioni 84 kwa mwezi. Na hii bili inakuwa shared na hizo different counties ambapo zile maji yanaenda. Na wakati kuna bili unapata nao tumebadilisha sheria Water Bill 2023 amendment ya kukubali wale water agencies. Water agency ni kama tunaoita water development agencies kama Tana, kama Tana Athi, kama Lake Victoria North Water Works Development Agency ama Coast Water Works Development Agency, ambao sasa ni wale agencies wa ministry wanaleta maji kwa county. Tumewapa ruhusa kuwa bulk water providers, kumaanisha waweke master meter. Maji yakiingia kaunti yako kuna ile master meter. Kwa mfano Mombasa yameingia kiasi fulani. Sasa kutoka hapo ni jukumu la kaunti na zile mita zao wahakikishe kuwa zile rate zinapelekana, kwa sababu pia wako na mita zao kwa manyumba, kwa viwanda, etc. Tukipunguza ule upotezaji wa maji, hizo kaunti zote zinaweza kulipa ile bili ya stima kwa sababu ile rate kidogo. Namba 2, unaweza pata mtu hana maji sio kwa sababu ya bili peke yake, pia kwa sababu the source, watu wamekuwa wengi, hivyo the source ile tuko nayo haitoshi kuwalisha maji.
Itoshelezi ile idadi ya watu.
So lazima kuwe na ration, kuseme kwa kushoto, kulia kwangu ni siku 2, kushoto kwangu hiyo area ni siku 2, tuwe na ile mgao. Hiyo inamaanisha tunahitaji tufanye more sources, to develop more sources as a ministry now, wizara.
Na hilo waziri, na nafikiri hapo ndio tutakuwa na tutaka tukae sana tuweze kulizungumzia kwamba sisi tunajua kwamba maji yana umuhimu, na maji ndio chanzo cha kila kitu. Ikiwa leo kuna Mkenya ambaye kwa sababu ya idadi, kwa sababu ya maji kutokuwa na utoshezaji mzuri wa maji, yani kwa nchi yetu ilivyo sasa hivi, iwe kuna wengine watapewa siku mbili, hii iende mengi, si unafanywa hivyo kwamba huku yataenda mengi tutayabana, ende kidogo nafanya nini. Sidhani kama ni sahihi kwa hatua tulizopiga kama taifa.
Sio sahihi.
Sio sahihi kabisa. Nafikiri mahali imefika tungezungumza kwamba tuna wingi wa maji tufanyie kazi gani. Lakini kwa sababu leo tunazungumzia sehemu ambazo ni za mijini kwamba zinawekewa rationing ya siku 2 siku 3.
Inafaa kuwa hivyo. Tatu, yeah.
Je, sehemu kama za Northeastern ambao wanatizama wao watafanyiwa nini? Na wao ni Wakenya, watozwa ushuru, tegemeo lao ni taifa hili. Sasa wale mtetezi wao ni nani?
Bwana Rashid, serikali ni ya kila Mkenya na sisi wote tunalipa ushuru kama ulivyosema. Hivyo hii shida ya maji ambayo tunajaribu kutatua kwa sasa inahitaji a deliberate action. Unajua kuna mahali mzungu anasema those with knowledge don't have the platform. Walio na ujuzi hawana nini? Wewe ndio Mswahili.
Hizo fursa za kuweza kuchangamka ndio ambao hawana.
Sasa tumefika hapo.
Hawajui mahali watapeleka elimu yao.
Tumefika hapo. Na ndio maana tunasema someone has to be decisive and deliberate kusuluhisha hayo mambo. Na tulipoanza hiki kipindi nilikwambia shida yetu kubwa, hatuwezi tibu mgonjwa leo kwa madawa tusipo tibu symptoms zile zinaleta haya mashida.
Dalili. Naam.
Hata tutie bidii vipi, tutie juhudi gani leo, hauwezi hakikishia Mkenya kwa leo mahali ambapo there is no enough source atapata maji kila siku.
Unataka kuwa mkweli yani.
Ndio hiyo kazi yetu. Kazi yetu kwanza ni tuhakikishe, nilivyokuambia, yale mabwawa yanaendelea ya kina Thwake Dam, Uma, Siyoi, Muruny, sio hadithi yale ni male kule.
Na mabwawa si hadithi. Manake mabwawa unayajua historia yake, manake ni kitega uchumi mabwawa.
Mimi nakwambia kule nimeenda, sio hadithi Rashid pale. Na yasukuma tupate
Kama kuna kitu waziri ongea ujue tutakuja kuuliza siku za usoni.
ndio hiyo. Mimi sahii kazi yangu ni kusukuma yale kwanza yajae. Tuwe shida sio tuna maji, source tunayo ama hatuna. Tukiwa na source, kuhakikisha sisi wote kutoka coast to Western Kenya tumepata fedha za kutosha za kukamilisha yale mabwao makubwa. Wachana na utu tudogo water pans nini nini, mabwao makubwa. Nimekuambia tunatibu magonjwa matatu kwa moja. Ndio maana ukienda kaunti kama Uasin Gishu kwa mfano, mkoloni alipokuwa nchini, unajua alijenga mabwawa mangapi pre-colonial dams in one county?
Naam.
340. Wale wakoloni wale walikuwa wakulima sijui nini, kila mtu shambani kwake ana bwawa lake ambalo linashikilia zaidi ya 1 million liters. Kukinyesha yale maji yasiingie Lake Victoria. Sisi shida yetu ni storage. Tukisolve hiyo shida na tuwe na deliberate action, na watu ambao umezungumzia Northeastern kule, tunapozungumza sasa serikali tuna mpango tunaita Horn of Africa Groundwater Resilience Program. Horn of Africa Groundwater Resilience Program tunaifanya hapa Kenya, inaanza sasa, hata imeanza sasa. Tumeanza procurement nini, inafanyika Somalia, inafanyika Ethiopia. Hizi ni zile counties za Northeastern, Wajir, Somalia, Turkana, Mandera. Tuchimbe visima zaidi ya 400. Na ile shida kubwa tulio nayo zile area. Na nilikuambia kutokuwa na rain, kutokuwa na mito sio shida. Tukifanya proper aquifer mapping, maji yetu yanatoka chini aquifer. Tufanye proper aquifer mapping, tuhakikishe kwamba tunajua kwa uhakika na usahihi ni wapi kuna maji. Tutengeneze vitu vinaitwa well fields, ambapo unatengeneza visima viwili vitatu mahali pamoja, high yield boreholes, unapump yale maji mahali kuna mlima, alafu maji yana gravitate. Na tufanye proper, tupunguze na revenue water, ule upotezaji wa maji. Hizi systems zinakuwa sustainable. First of all, we need to develop sources kabla tukuje kutibu magonjwa yetu, kwa sababu siwezi kupa ambacho sina.
And how long? How long will that take? Mpaka tuhakikishe tuna sources za kutosha.
Tukiangalia Kenya mzima, ndiposa tuhakikishe kila tume develop sources na kila mtu ana maji. Ministry kuna what we call, we have an investment vehicle, a plan inaitwa National Water and Sanitation Investment and financing plan. Tunahitaji bilioni takriban 995 billion. Kwa sasa tukiangalia all revenues, sources of revenue we can get from the ministry, hiyo ni mambo ya by 2030. Government funding, exchequer, si ndio? Concession loans ambazo tunaenda pata, public private financing, development partners, au wote we cannot raise more than 500 billion. Kumaanisha huu nimekuambia you must have a deliberate action and a person with knowledge of where we want to go, mahali tunaenda.
Za kutatua.
Sasa hii program naongelea 400 tumefundiwa na World Bank. Hii inaanza tu, lakini haimaanishi kila mtu kwa hiyo ukanda wa NEDI atapata, kwa sababu visima 400 ni kidogo. Hapa kuna exploratory boreholes, kuna like 50 exploratory
Naam. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tuhitaji uwekezaji wa hali ya juu zaidi.
sai zaidi.
Lakini kama tunasubiri huu peke yake tutadanganyana.
Ngumu, tudanganya,
Wachache watapata, wengine watakaowapata. Waziri anaweka wazi kwamba bado safari.
lakini ni hatua baada ya nyingine.
Naam.
Nashukuru.
Na huwa unayazungumza katika baraza la mawaziri ili serikali ijue kwamba inapotembea katika kuzungumza na
Haya, kila mahali kuna kikao mimi nayazungumza kwa sababu niko pale kwa sababu ya hilo kazi.
mtazamaji za kuyazungumza sana, anasema kwamba hata ukisikia kwamba kuna jitihada, kuna mikopo imepatikana ya kutengeza mabwawa ama kuongeza vyanzo vya maji, usipige makofi sana kwa sababu bado safari ndefu. Cha msingi ni tuombe Mwenyezi Mungu tupate wengine watakaoweza kuleta usaidizi wa kifedha ili tuhakikishe kwamba kila Mkenya atapata maji, tena sio maji tu ya kunywa, maji pia vile vile ya kilimo, unyunyizaji, na pia wana viwanda pia wanahitaji maji ili maisha yasonge zaidi. Lakini kitu ambacho waziri ningemwambia kwamba tafakari tukizungumza ni kwamba tunapokuwa tunakosa maji safi, tunakimbilia maji ambayo si safi. Tukipata maji ambayo si safi, tunapoteza maisha yetu na tunapata maradhi. Kwamba karne hii pia waziri anapokuwa anasema kwamba kuna sehemu hazina maji, karne hii kuna sehemu watu hawana vyoo. Karne hii kuna sehemu watu hawana vyoo, wanakwenda kukata gogo ama kuchimba dawa msituni. Inakuwaje karne hii? Waziri pia linamuhusu, tukija atatuzungumzia kitagua kitendawili cha kumpa maji kila Mkenya, vipi cha usafi kwa kila nyumba ya Mkenya. Mengi baada ya muda usio mrefu.